Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, ni kawaida kabla
Weka chini vipi? Ngoja niweke sauti. Sauti katumia?
hatujaanza wa taala kwa matatizo tofauti tofauti, kwa haja tofauti tofauti, kutarajia asa insha Allah taala kwa mkusanyiko kama hunu na sehemu kama hii na ibada kama hii, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie tutakayokumuomba, atukidhie haja zetu, atutatulie shida zetu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana kwa kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awatakabalie mema yao na awafutie dhambi zao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna dhambi, tufe tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Na kuna watu wametuomba dua hasa, na wao pia tusiwasahau. Mwenyezi Mungu atawakidhia haja zao, awape matlaba yao, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Khutba yangu ya leo ni atalazumu alhatmi baina at-tadayyun as-sahih wal khuluq al-qawim. Je, matendo sahihi yana kulazimiana kiasi gani na dini iliyokuwa sahihi? Au kwa ibara nyingine, matendo yako ndiyo dini yako. Usitusifie dini katika ulimi, tuoneshe dini katika matendo. Sisi hatuna haja ya kutuambia wewe umehifadhi mswahafu mzima. Sisi tuna shida kuona aya yatembea katika matendo yako, itatutosha. Kule kuona wewe kwamba matendo yako yakabiliana na aya moja ni muhimu zaidi kuliko kuwa una mswahafu mzima kichwani na hakuna aya moja inatembea na matendo yako. Na ndivyo zilivyo dini zote zilizokuja kutoka mbinguni. Zile mbwembwe nyingi kusema sijui nini sijui nini, si hatuna umuhimu nazo. Dini yaangalia matendo yako yana mafungamano kiasi gani na dini yako. Ndugu zangu wasikilizaji, mara nyingi sisi huwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa kusema rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana, e Mola usizipoteze, yani usizipe mitihani nyoyo zetu. Kwa nini tukasema usizipoteze nyoyo badala tusiseme usitupoteze sisi? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, ala inna fil jasadi mudgha, kwenye mwili wako kuna kipande cha nyama, idha salahat ay au idha sulihat, hicho kipande kikitengea au kikitengenezwa, salaha aljasadu kullu, na mwili wote unatengea na mwili wote unatengenezeka. Wa idha fusidat au wa idha fasadat, ukiharibika au ukiharibiwa, fasada aljasadu kullu, huharibika mwili mzima. Ala ala, ni watu wa Mombasa husema ala, ndio hivyo ala, manake oh, nilikuwa sijui. Ala wa hiya alqalb, jua ni moyo. Ina maana moyo ni ibara ya matendo ya mja. Ukiona mtu ana matendo mazuri, jua moyo wake mzuri. Ukimuona mtu na samahani, sijakwambia ukimuona utazame, na maanisha mtu ni mimi na wewe. Yaani wewe ukijiona una matendo mazuri, jua moyo wako mzuri. Ukijiona una matendo mabaya, jua moyo wako mbaya. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea maombi kwenye Qur'ani kutuambia, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, e Mola usizipoteze, maanake usitupoteze sisi baada ya kuongoka. Hakuna kitu kibaya kama dhalala ba'da alhuda, wewe umeongoka alafu baadaye upotee. Sema wewe mwenyewe sema, ah, tena nilikuwa nimeshika njia iliyokuwa sawa, singeendelea. Unajuta kuliko upotee kisha upate pale uendapo. Hakuna kitu kibaya kwa kuwa wewe ulikuwa kwenye the right way, njia sahihi, lakini ukaiacha. Wewe mwenyewe utakuja sikitika, ah, si hapa mimi nimepita, kumbe ilikuwa ni hapa tu, nilikwenda huko tokomeoni. Lakini kuliko wewe umezunguka hujapapita pale, wakati ukifika usema si hapa, nimeshafika, alhamdulillah. Sasa kwa nini tuombe namna hii? Kwa sababu kuogopea matendo mabaya. Siku zote elewa, tambua, fahamu kwamba hunaka atharu lilimani billahi subhanahu wa ta'ala. Huwezi wewe kujitia mafuta kisha ukinusa usikii chochote, utasema mmeuziwa nini? Umeuziwa nini? Maji. Kwa sababu asli ya mafuta yataka baada ya kujipaka usikie harufu ikuachie athari, ndio utajua haya mafuta kweli. Na mashallah kuna mafuta ukitia haswa mafuta ya rahisi rahisi yaliyotupa shilingi 20, we ukimnukisha alopotelewa na fahamu pia hatazundukana, fikiri siki yana harufu kali. Kuna vichwa vingine vyepesi bana. Je, tujiulize, hii imani tunayomwamini Mwenyezi Mungu sisi kama Waislamu, nini athari yake katika matendo yetu? Kila mmoja ajiulize. Wabalil insanu ala nafsihi, kila mmoja anajielewa. Usingojee kuambiwa ambia wewe bwana, wala usifikirie hii hotuba ni ya fulani, ni yangu mimi na wewe unayenisikiliza. Mimi na wewe tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Gani? Kwa nini tukazungumzia athari katika matendo? Sababu matendo siku zote yanapopatikana kwa jamii, ima yanatengeza jamii au yanaharibu jamii. Ukiona jamii imetengea, jua kwa ajili ya matendo yaliyokuwa mazuri, tabia nzuri. Ukiona jamii imeharibika, ni kwa ajili ya tabia mbaya. Inayotengeza jamii ni tabia, na inayoharibu jamii ni tabia. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma ni tabia, maadamu tabia itabaki na wao na wao watabakia. Ikiondoka tabia kwa wao na wao wameondoka. Hakuna mtaja mwenye tabia mbaya kwa kufurahi, atamtaja kwa kuwedheka, atamtaja kwa kusoma somo. Na ndiyo kaona hawakusifiwa waliokuwa na tabia mbaya. Alam tara kaifa faala rabbuka bi'adin irama dhatil imad, mpaka mwisho. Utaona hawa wote wametajwa ili uwedheke, lakini wale wazuri umeona tumetajiwa, kisha Mwenyezi Mungu akatuambiaje? Ulaika alladhina hadahumullah fabihudahu muqtadi, fuata hao sasa, wale wengine waepuke, tahadhari. Mpaka Mwenyezi Mungu akatuonesha kwamba kuna watu wao walikuwa hawana amri, lakini walikitii amri kwa wenye amri ya wabaya. Mungu akatutajia wao, hata asitutajie tena ule kiongozi. Tahadhari, usiseme mimi natumwa tu, si mimi, ni amri tu imekuja, nimepewa ni instruction. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa idh najaynakum min ali fir'aun. Asli aliotoa amri ni Firauni, lakini hataka kutajwa. Mungu ataja ali Firauni. Kumbukeni nyinyi Banu Israila tulipowaokoa min ali Firauna, na hao watu wa Firauni. Wale watu wa Firauni hawakurepuka tu. Kwa leo mfano tutapiga polisi. Usiseme wewe polisi, mimi nimepewa amri. Mungu ametaja ndani ya Qur'ani. Mfano wako wewe polisi ambaye kwamba unatumwa tu, tenda kachape. Utakula mbaki siku ya Kiyama. Mungu asemaje? Udkhulu ala fir'aun ashad, si Firauni, ala Firaun. Wale walikuwa wakitumwa chapa chapa, waingizeni ashad al-adhab. Kwa nini? Hufai wewe tu kujifuatilia, angalia lile unaloamrishwa, zile instruction unaopewa, angalia ni za sawa. Sema bwana, ndio kazi. La, Mungu ametuelezea kuna watu walikifanya kazi wakitumwa na Firauni, lakini Mwenyezi Mungu akawataja wao kwa ubaya, udkhulu ala Firaun, watieni hao watu wa Firauni waliokimsikiliza Firauni, matendo mabaya. Kwa hiyo matendo mabaya yana athari mbaya sana kwa jamii, na matendo mazuri yana athari sana kwa jamii. Je, kuna fungamano gani baina ya matendo na dini? Naam, yako mafungamano makubwa sana sana. Na ukitaka kuelewa, angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ilikuwa yeye aseme mimi nimetumilizwa nije nikamilishe hija, nikamilishe zaka, nikamilishe saumu, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Hii ni hadithi usoma tukiwa vijana, usoma chuoni. Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Mimi kwanza alisema kabla ya hadithi hii iliyopokewa katika Sunan Ibn Majah, asema innama bu'ithtu muallima, nimetumilizwa kazi yangu mimi ni mwalimu. Ukijiona wewe mwalimu, jua wewe wafanya kazi za mitume. Lakini si kila ualimu Fundisha nini? Kwa sababu kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema malaika, samaki baharini, yastaghfiruna limuallimin nas alkhair, wamtakia msamaha yule anayofundisha watu khairi. Na hapo ndo utakuta hakusema anafundisha watu Qur'ani khairi. So unaweza kufundisha watu Qur'ani kukawa ni shari. Kwa sababu gani? Wafundisha sivyo ilivyo Qur'ani. Waifundisha Qur'ani lakini sivyo ilivyo. Sasa wewe wasomesha watu tafsiri ya Qur'ani kisha wawatia watu chuki, wachukiane wao kwa wao. Wewe kweli wafundisha Qur'ani? Qur'ani yatuamrisha sisi tuwe na chuki? Hata hadithi hazitufundishi pia sisi tuwe na chuki. La tabaghadu wala tahasadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Innamal mu'minuna ikhwa. Lengo fa aslihu, kila mmoja atafute njia gani nzuri ya kutengeneza undugu, ya kutengeneza undugu baina yetu sisi. Fa aslihu baina akhawaykum. Ni Mtume ametuamrisha sallallahu alaihi wasallam, atuambia anzilu nasa manazila. Kwa hiyo si kufundisha, si kila mafundisho yastahiki kuitwa na mafundisho. Kuna mengine si mafundisho, bal ni maharibifu, watu waharibu watu. Na tuangalieni watoto wetu tuwapeleka wapi, kufundishwa na nani, kufundishwa na watu gani? Siseme tu mimi mtoto wangu yuko madrasa. Kuna madrasa nyingine zimeharibu watu tabia. Badala ya kuwafundisha watu wawe na tawadhui, wamewafundisha watu wawe na kiburi. Badala ya kuwafundisha watu wawe na tasamuhi, kusameheana, wamefundisha watu kuchukuliana. Mtu afundisha madrasa hazungumzi na babake, kwa hiyo wewe wafaa kwa mwalimu? Kuna walimu wasomesha madrasa, watoa madarasa, lakini hamthamini mzazi wake. Mzazi hata akafanya kosa gani, mzazi hamkosei kijana, mzazi hamkosei kijana. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Basi Mungu amekukataza hapo. Yaani mzazi akikwambia kufuru usimsikilize, fanya ushirikina usimsikilize, nenda kanisani usimsikilize, vaa msalaba usimsikilize, nenda kajiuze usimsikilize, lakini wasahibuhuma fi dunya, usimkatie chakula, usiache kumlipia nyumba, usiache kumpa matibabu, usiache kumpa salamu. Lakini mtu subhanallah, yani mtu mwalimu wa madrasa, shekhe upanda na mimbar, azungumze na babake kwa kosa gani? Lipi kosa zaidi ya shirki billah? Wa in jahadaka ala an tushrika bi, Mungu akwambia fala tuti'huma, fala tuti'huma, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'ruf. Asma binti Abi Bakar, mamake alipokuwa amegura kwenda Madina, si Muislamu, alimwambia Rasulullah, mamangu kesho iwaja na bado yeye si Muislamu, afa asiluha, naweza kuishi naye aje nyumbani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amwambia sili ummak, muunge mamako, kaa naye vizuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema innama bu'ithtu liutammima salih al-akhlaq, nimetumilizwa kukamilisha tabia njema. Maanake kuna tabia zilikuwa hazijakamilika, mimi ndo nimeletwa nizikamilishe. Ina maana dini ilikuwa iko, lakini kuna tabia zilikuwa bado hazipo. Sasa na wewe na mimi na wewe kukamilika hii dini yetu ni kukamilika tabia zetu, matendo yetu. Kwa hiyo utakuta lengo la kwanza alotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ni kukamilisha muamala baina yetu sisi kwa sisi, baina yetu sisi na Mola wetu sisi. Na angalia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoizungumzia matendo, atuambia araaita alladhi yukadhibu biddin. Leo ukimsimamisha Muislamu yoyote ukamwambia nani anaivunja dini, atakwambia Mwisraeli, mwingine Mwamerika. Basi pengine yeye, mimi na yeye ni wa kwanza, lakini hatujui. Angalia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, khitabi hii tunaisoma siku zote. Araaita, wewe wamjua, unao habari ya nani ya Rab? Alladhi yukadhibu biddin, ambaye kwamba anaifanya dini ni kitu cha urongo. Wamjua huyo? Dini uswali ule bado aweza kuwa mtu uswali na ni culture. Unajua tena tuambie, wengi sisi tuabudu ni culture. Nimezaliwa Muislamu, nyumbani huswaliwa, pengine nyumbani mashallah umpata mzazi akinisimamia kisawasawa, mbazi jua kuswali, jua kuswali upewi chakula, umeinukia na culture ile, lakini priority katika moyo wangu ni Muislamu. Je, waweza wewe kujiproud ukasema mimi hili siwezi kulifanya, kwa nini? Dini yangu imenikataza? Au utasema, maana kuna watu huona haya kusema Uislamu umenikataza. Sema sisi kwetu hatufanyi, sisi kwetu hatunui tembo. Bwana, piga glasi moja kwambia kwetu hatunui tembo. Mwambie Uislamu umekataza. Anaona haya kusema Uislamu umekataza. Si mchezo. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, je, wewe unao habari ya yule ambaye kwamba yaikanusha dini? Sema raita alladhi yukadhibu bid-din, sema fadhalika, huyo basi alladhi yad'u yatim, hana muamala mzuri na yatima, hamjali yatima, hamthamini. Yani kumtomthamini yatima tu, huyo amekanusha dini. La haula wala quwwata illa billah. Angalia, angalia muamala, matendo. Yuwaswali lakini hamthamini yatima, hamjali yatima, hamtambui yatima. Huyu hamjali. Je, anamdhulumu? Je, anayekula mali yake? Subhanallah. Huyu hatukui chake lakini hamjali. Yatima shauri yake. Kwani nilomuondosha babake mimi? Kuna watu wana majibu ya jeuri. Kwa lazima mimi nimwangalie. Huyu ameambiwa amekanusha dini. Aje yule ambaye kwamba yuwala mali yake. Hatari sana huyo. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Hawahimizi watu kuwalisha wasiokuwa na uwezo. Ye hahimizi, ye akiwa huwanyang'anya. Haya masulia watu kukipigania ukubwa hatari. Wewe watakiwa uhimize watu kuwalisha wasiokuwa na uwezo. Na kulisha kuna maana nyingi. Kuna kumlisha mtu, wajua watu wana kitakachokula ni tumbo tu, la tumbo lataka chakula hichi ya mchele, ugali, sijui na nini na nini, lakini kuna na mwili wataka kulishwa afya, matibabu yatapatikana wapi? Kuna mwili wataka kulishwa amani, tuna njaa ya amani. Wewe angalia sasa, Mombasa imegeuka kila mtaa una mageti, utafikiri tuko Palestina. Sasa wewe badala ya kulisha watu amani, wewe watishia watu. Zamani ilikuwa ukiwaogopa sema Mungu ajalie atokee polisi. Siku hizi ukimwona polisi ndio uoga waanza. Sijui manake wewe hata ukifika usiku uteremki, ulikuwa ukiona polisi unamwambia bwana afande, si unaweza kunieleza na mimi hapa naogopa. Lakini leo afadhali ukishuka usiku afande, kuna gari ya polisi karibu, unauoga. Si wote, lakini wengi wametujengea sisi kuwa ni twawaogopa kwamba hawa bwana ni watu wa kuogopesha, ni watu wa kutisha. Akili, Mungu ametupa akili, akili na njaa yataka kulishwa na chakula chake ni elimu. Sasa wewe badala ya kuwalisha watu elimu, unawanyima haswa elimu. Elimu za bure hakuna.
Huyu hukumu yake ni gani? Mwenyezi Mungu asema wala yahudhu, hahimizi. Wewe si kwa huhimizi, wewe wapokonya haswa ala taami miskini, wawanyang'anya maskini. Sisi Waswahili tuna msemo tunasema salala humpokonya kuku nini tano, jua tano. Mombasa hakuna tano, sio tano, tano. Ile nazi ikikunwa kisha kukamwa, ikisha kukamwa ile nazi ya ile ibaki yao sasa haitumiki tena, zile huitwa wengine huita chicha. Sasa sala hata wewe utazila chicha, basi kuku amewekewa enda kwa pokonya, wewe asidi mno. Yaani wewe badala kuwasaidia maskini, kuwatolea ndia maskini wapate, maskini wawe na uwezo, maskini ngalau, wewe ndio huwanyanyasa kabisa. Wewe unazo na ukala za maskini, si hatari wewe? Hapa twapata yoyote asothamini yatima amekanusha dini. Ina maana na anayethamini yatima ameikubali. Ndio nikasema hotuba yangu ni kuzungumzia atalazumul hatmi, kwamba kuna kulazimiana kiulazima. Matendo mazuri dini nzuri, matendo mabaya dini mbaya. Opposite result itakuwa. Anayemjali yatima, anayemjali maskini, anayemsimamia yatima, anayemsimamia maskini, huyo ana dini nzuri. Na sidhani kama kuna dini ambayo yafaa kuitwa dini yenda kinyume na malengo kama haya ya kuwa wewe waahidi watu hivi hichi na hichi na hichi, kisha kinyume kiacho wewe hakikutoshi wewe. La ilaha illallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutuonesha namna gani kwamba matendo mazuri ni ishara ya dini nzuri. Alimwambia fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwaahum, kila asokuandama wewe, asofuata ulokuja nayo wewe, jua amefuata hawa yake, si maelezo ya Mungu wala yako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona kama hii aya yatubainishia kwamba njia zilizoko mbili, ima ufuate alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam au ufuate hawa yako, na kila mmoja apime. Wewe namna unavyoishi na watoto wako, wewe namna unavyoishi na mke wako au wake zako, wewe unavyoishi na wazazi wako, wewe unavyoishi na wafanyikazi wako, wewe unavyoishi na wafanyikazi wendani wako, wewe unavyoishi na bosi wako. Ima katika maisha yako wafuata alokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au wafuata hawa yako. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi, haiwezi kukamilika imani. Kusema imekamilika haiwezekani mpaka uwe na sifa hii. Kila unalolifuata, kila unalolitamani lafuata alokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi natamani kuoa, oa kwa namna atakavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukioa kwa utakavyo wewe, hasa hapa katika kuoa, kila mmoja hufuata hawa yake na hawa ya media. Siku hizi kufanywa nini? Jamanini, wateni niwaambieni kitu kimoja, huno ndio ukweli. Maasi ni maasi, lakini hakuna maasi ya mabaya kama katika taa. Yaani yule avutaye bangi nje amevuta bangi, lakini avuta bangi msikitini si bangi. Mbona ule pale nje uvuta? Yule yuvuta bangi lakini haina sasa ndani. Tukuite nani? Umekosa mahali pa kuisita kuvuta bangi mpaka ndani ya msikiti. Kuna kisa utolewa, unajua hapa Mombasa kuna makaburi standby, si huyu watufa sana au kufukua dharubu, utakuta kaburi standby. Sasa siku moja jamaa akatafuta mahali pa kuvuta bangi akakosa, akaingia ndani ya kaburi kaupiga bangi. Polisi wakasikia harufu wakafuata fuata, wakaenda kitungio kwa mtu ndani uvuta bangi.
We unafanya nini? Salala, tumekuja akhira pia ndio tufuata. Sema mimi siko duniani bwana, ninakuja zangu akhira mpaka huko, sasa hata kutufuata. Sasa angalia kwamba ubaya wa kufanya baya saa ingine watafautiana na ile sehemu ya kulifanya lile baya. Mix wanaume na wanawake, hii imekatazwa moja kwa moja, ni mbaya. Lakini ikiwa kwenye harusi mbaya zaidi. Kwa nini? Kwa sababu harusi ni sunna ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe hukuona mahali pa kufanya maasi ila kupitia kwenye sunna ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke kucheza mbele ya wanaume ni mbaya. Mwanamke haya aketi hapo nje angoje watu kutoka msikitini, awe ukatisha mauno, jambo baya. Lakini ni mbaya zaidi akatishe mauno mbele ya harusi, kwenye harusi, kwa sababu kwenye harusi ni kwenye sunna ya nani? Yaani wewe umekosa kufanya maovu ila kupitia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengi sisi hatutamani maana harusi na munkar. Sisi husema harusi na munkar, lakini tuangalie harusi ni nini? Ni wewe mfano mtu alovuta bangi nje na alovuta msikitini, wote wamevuta bangi, lakini nani atakula kichapo cha zaidi? Watu watakuchapa kisawa sawa. Na pengine mtu akipita nje sema, ah, vijana wamezidi kuvuta bangi mabarabarani. Neno, lakini murongo msikitini akuonaye, licha kuvuta bangi, hata sigara utakula makofi msikitini. Uingie na sigara yako jamaa wata kwa sababu gani? Hapa ni sehemu ya ibada. Kwenye ibada hakutakiwi upumbavu kama huu. Na sisi wengi sisi kwenye harusi natbaa hawana. Na leo tumekuwa immaa zidila. Zidila ni zile taka ndogo ambazo maji yakija yakaenda huku zitafuata, maji yakaenda huku yatafuata. Leo bado hatukutosheka na munkari mmoja kwenye harusi. Manake leo kuna sherehe, sijui kuna bwana harusi akinyolewa, senda saluni tu kule. Kutaitwa watu, kuna sherehe ya kunyoza sijui. Kisha kwanza kuna dua, ati dua ya harusi. Alikuwa hakuna hii dua ya harusi, au huoa tu. Kisha kuna posa wanaume, kisha kuna posa wanawake, kisha sijui kuna pati, kuna hina pati ya wanaume, kuna hina pati ya wanawake. Unajua tatizo haliko kwenye hizi shughuli nyingi, tatizo hizi shughuli nyingi, iko shughuli imenyoka yamridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo mimi suala, tuateni mambo ya israfu ambayo ni mambo mabaya zaidi. Leo utakuta kuna familia wafanya mchango kumpeleka mgonjwa wao India, lakini kwenye na wacheza harusi. Kwenye wengine watakwenda kuomba basari, lakini wacheza harusi. Pesa zile ungemsomesha yule mtoto. Huko bwana harusi alilalamika, mimi mke wangu hina yake kidogo, hata huiangalia hiyo hina itaka. Huko bwana harusi alilalamika, mke wangu hakuvaa veli nzuri, hata alitaka. Hebu mke wewe umemuoa akwambie siku hiyo, mume wangu leo naomba hii kanzu imenipendeza nilale nayo. We akwambia, hey, mimi sikuoa nguo, mimi nakutaka wewe. Vua hiyo nguo haraka. Nguo thamani, mtu akakodisha nguo 100,000. La haula, 100,000 wewe ukodisha nguo. Ile hiyo tena akodishi wao hana hamu nayo wala haitaki aione. Kila akikuona huna chochote kwake raha bora, ila ikiwa hakupendi. Maana kuna mmoja siku moja aliozeshwa mke hampendi. Ule mkewe kisha akamuuliza, mume wangu, wewe ushakuwa mume wangu na mimi nishakuwa mke wako. Yeye huyo, usinone mimi. Sasa niambie mume wangu. Mfano mzito. Huyo mwanamke haiko hapa. Mimi wataka nimfiche nani? Yaani wanaume gani? Akamwambia wafiche, watokee wanaume wote nificha mimi tu. Maana yake yaani mimi mwenyewe sipendi hata kuangalia, kwa hiyo nificha mimi sikuone. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kuna mambo hatuyatukulii ni kipimo katika dini. Utakuta baadhi ya nyumba mashallah, Ni nyumba za swali khamsa salawati, ni nyumba hazina upumbavu upumbavu, lakini ikija harusi wanakosea na wanadharau. Jamaa, tusisherehekee, hamjakatazwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimtoa na Aisha kwenda harusi, tena akawaambia wanawake wa Kianswari, yani wanawake wa Madina wapenda nyimbo nyimbo. Je, una nyimbo yoyote umewatungia? Na Aisha akamwambia naam, hebu nisikilizisha. Akaitoa atainakum atainakum fahayuna nuhayikum walaula habatu samra lamajina biwadi. Mtume asema walaula ta'atu rahman. Fundisha nyimbo. Ndio wanawake wa Kianswari wapenda kwenye harusi waimbe. Haukukataza wanawake kwa wanawake, yalla, wanaume kwa wanaume, yalla. Lakini leo balaa imekuwa lazima kuwe na tangamano. Ndugu zangu, al-iman asasul fadhail, imani ndiyo msingi wa matendo mazuri yote. Yaani haiwezekani mtu awe na matendo mabaya na awe na imani, haiwezekani. Na haiwezekani mtu awe na mazuri awe hana imani. Imani ndiyo msingi wa kila mazuri, si tu waliyamu radhail, na ndiyo kitaya. Yule farasi ana kamba hutiwa mdomoni, ile kamba sisi huita kitaya, Kiarabu huitwa lijamu. Ile kazi yake ni kumzuilia asende, ni kumkataza asiume. Sasa imani ndiyo lijamu ya kukataza wewe na mabaya. Dini yangu mimi hainiruhusu, imani yangu mimi hainiruhusu. Hata ukapata nafasi, kuna watu yake ukwambia bwana, zare hiyo umewekwa kwenye ofisi za kiserikali, zare hiyo utakufa maskini na nife maskini kuliko kuchukua haki za watu. Nini lomkataza? Imani. Siku moja kuna rafiki yangu huko hapa hapa msikitini, alipanda tuktuk, tukuze na pesa 500,000, kenda mahala akashuka, akasahau ule mfuko, ule mfuko akausahau. Hamuisi ule mwenye tuktuk. Mara nyingi sisi upanda tuktuk tu, utakwenda kwenye shughuli zako. Mtu uko hapa, si kisa cha zama za kina Sayyidina Abubakar, zama hizi hizi mtu mwenyewe uko hapa yuaniona yeye. Ningeruhusiwa ningewaambia ni fulani. Ule bwana akirudi nyumbani akiangalia mfuko, akarudi ile ofisi aliyokwenda, bwana mimi nilikuja hapa nikaata mfuko. Akamwambia ulishuka bila mfuko? Akaonyeshwa CCTV, ameshuka bila mfuko. Sasa ile tuktuku ataipata vipi? Akitoka kule ofisi akija ame 500,000 yake si mtezo Kenya hii. Ule mwenye tuktuk ajua mimi nimempakia mahala fulani, akarudi pale pale alipompakia. Kurudi ule bwana akamuona yeye, yani angalia huko hajui wapi, akamuuliza boss, samani wewe ulipanda tuktuk? Akamwambia eh. Uliacha mfuko? Akamwambia eh, mfuko wako. Akamwambia umejuaje? Akamwambia mimi sikuwa sijui huu mfuko, lakini alipanda mtu Muislamu akanambia mimi kuna mfuko hapa nyuma mbako. Akamwambia si wangu, una nini? Yule jamaa akafungua, una senti? Humjui mwenyewe, simjui. Basi tugawanye, huyo Muislamu. Yaani haya si masala mmeyasoma kwenye kitabu, na mkitaka yeye hazungumzi, lakini wallahi Muislamu amwambia huyu tugawanye zare hii, yule akamwambia la, hii ni haki ya mtu, na huyo dereva si Muislamu. Tena nikikutajia kabila lake hutoamini wewe. Maanake kuna makabila hapo ukitajiwa kwamba alirudisha senti. Wallahi alazim, na mimi niko kwenye kiti cha khutba ya Ijumaa msikitini hapa, akamrudishia 500,000. Yule bwana akamwambia ngoja nikupe zawadi. Akamwambia la, mimi nimekuletea ni dini yangu. Umeona, imani yangu haikunipa nichukue. Yule angetukua yule, pengine tukutuku miskini ya kukodisha, lakini nini lomkataza? Imani. Wangapi Waislamu sisi hupigana barnamiji sisi kwa sisi? Tena tusende mbali, mirathi tu. Ni wangapi wamekula mirathi ya wenzao? Na huwezi kula mirathi na ya jamaa yako. Huwezi wewe, mimi na wewe hatuhusiani kwamba umedhulumu mirathi. Ni wangapi wamedhulumiana mirathi? Je, kisha hao wana imani? Je, kisha huyo muamini Mwenyezi Mungu? Kila Pia la imana liman la amanata la. La imana, usitarajie kuna imani kwa mtu ambaye hana uaminifu. Wewe umeaminiwa, umepewa wizara, kwa nini usiwe mwaminifu? Wala dina liman la ahada la, na ambaye ahadi zake ni za urongo, tawafanyia kadhaa. Manake hawa viongozi wetu hapa Kenya walio matatizo kushinda sisi wenyewe. Wewe mwenyewe sasa, kumbe sisi tuna matatizo kadhaa, yeye kuelezea, kisha hatekelezi lolote, kisha anafanya ana udini, hata kama una yule mimbani. Muangalie katika ahadi. Dini tutaiangalia dini yako katika ahadi, lakini kututajia kitabu fulani kimetaja, aya fulani imetaja, haina umuhimu. Sisi tunataka kuona matendo, ahadi ulizoziahidi umetekeleza lipi? Swala wewe, mimi tumesikia hapa kuna mawaziri sasa waenda kufanya uchunguzi, waenda kuulizwa. Wangeweka viongozi wa dini wakawauliza. Mimi natamani niwekwe, sidhani kama kuna mtu atatoboa kabisa, lakini watawekwa watu wameshatumiwa kwenye akaunti zao, ila ambiwalo na tamaa kufanya. Wajua kuna msemo unasema kwa Kiswahili, ikiwa hukutumika kabla ya kutumwa, hutumiki ukitumwa. Ulitufanyia nini kabla hujawa kiongozi? Wewe umemfanyia wewe hukuwahi kumpa jirani yako maji ya kunywa, utaipa Mombasa, kaunti Mombasa maji? Sitarajie. Wewe nyumbani kwako ukitoka kuna shimo hapo barabara, hukuweza hata kumwambia mtu elete kifusi ingiza hapo, sijui kifusi kingine akijua. Wewe utakwenda kutengenezea barabara watu? Kuna mambo mengine huna haja yaani kuna watu wako active hawajatumwa, hawa wakipewa jukumu la kutumika, lakini kuna watu hawajatumika maisha yao. Ati sasa ndio akatumike kutazama shere huko. Wewe umewahi kutoa kipi chako ukasaidia watu kabla hujawa? Wengi watoao kwa ajili wataka, alikuwa hataki akisaidia. Sasa akipewa atasaidia kweli? Ndugu zangu, dini kukamilika, dini kukamilika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia inna ahsana nnasi islam. Ukitaka kuwajua wenye Uislamu mzuri, atuambia ahsanuhum khuluqa, ni wale wenye tabia nzuri. Wa inna akmalahum imana, kwanza Uislamu mzuri, kisha imani sasa ilokamilika. Ukitaka kujua mtu imani yake sasa huyu imekamilika, ahsanuhum khuluqa, ni wenye tabia nzuri. Kila ikikamilika tabia yako, yakamilika imani yako. Kila ikipungua tabia ya mtu, yapungua imani ya mtu. Huna haja wewe kuwa uambiwe, je, vipi mimi imani yangu? Angalia vipi wewe tabia yako. Na mwanzo tabia yako ijiangalie wewe na wale man hawalaika unaoishi na wao, waishi nao vipi? Wewe umeshindwa. Hata kuna watu subhanallah, hata nyumbani kushikiwa pua. Yaani usipende kusifiwa nde, penda usifiwe wapi? Ndani ya nyumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Khairukum, kitaka kujua mbora katika sisi ni upi? Si yule akipita mahala, Sheikh salamu alaykum, Sheikh salam. Wallahi kuna watu kila apitapo Sheikh salamu alaykum, lakini nyumbani ameshikiwa. La, Mtume atuambia khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sallu ala nabi. Allahumma salli ala. Mbora wenu ni yule mbora ambaye kwamba atakuwa ni mbora kwa familia yake. Kila mtu haogopi kuzungumza naye, kila mtu haogopi kumsalimia yeye, kila mtu haogopi kuonana na yeye. Lakini wewe mtu akikusalimia lawama tayari. Akhi, usipende kuwa mtu wa lawama lawama. Mtu wa lawama lawama hapendekezi. Na ukiona watu kusalimia ni ule alosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sharru nasi man yuttaqa sharru, mbaya wenu ni yule ambaye Ogopwa. Penda uheshimiwe, usipende kuogopewa. Kuna tofauti baina ya kuheshimiwa na kuogopewa. Tofauti yake ni nini? Anayekuheshimu ukiwepo usiwepo anakutambua, anayekuogopa hakutambui mpaka ukiwepo. Kuna watu walikuwa viongozi, kila mheshimiwa, mheshimiwa, alipofutwa hakuna hata mmoja. Wale walikuwa hawaheshimiwi huogopwa. Yaani kuna watu wako hai, lakini wallahi waweza kukiulizwa wewe ukasema kwani uko hai? Nimeona amekufa kitambo. Humuoni kwa alikuwa kwenye shughuli yoyote nini? Pale alikuwa haliku yeye, alikuwa kile cheo alikuwa nacho. Wengi hawaheshimiwi, huogopewa na huthaminiwa kwa kile cheo, si yeye. Akikikosa cheo amekosekana yeye. Kwa hiyo ndugu zangu, hii mada ni ndefu, lakini khulasatul qawl, tabia, tujiangalie vipi tabia zetu, haswa kwa familia yetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, kuna watu maskini koko. Umeona maskini koko ni ule wali deni mtuzi karwa, yani wali kiwa wadeni na mtuzi pia wa kukirimu, yani hana pakulala, hana pakula, hana pakunwa, hana pakuingia choni. Yeye huzunguka msikiti huu akiingia choo cha asubuhi, msikiti huu akapata cha dhuhuri, msikiti huu akapata cha usiku, basi kazi yake ni hiyo. Lakini Mtume swalla sallam asema siku ya Kiyama kuna watu hawakumiliki chochote, lakini watafufuliwa na Karun na Firaun na Haman. Hii ni miji ya gwiji, mitaikuni ni. Karuni ndo kwa pesa ilikuwa kimango, Firauni kwa udikteta ndo alikuwa kimango, Hamana siasa mbaya ndo alikuwa kimango. Wakamuuliza, ya Rasulullah, kwa nini? Asema kanu yatajabbaruna ala ahli baiti, walikuwa wakiingia nyumbani kiliosimama hufanya nini? Hukaa, kilokaa hulala, kilolala huingia tena mvungu. Tena usema mimi simba, kiingia nyumbani hakuna mtu anainua sauti yake, angojea moto. Yaani kila mmoja ajiulize swali, wewe ukiingia nyumbani Idi yamalizika au yaanza? Unajua maana Idi? Idi maana yake ni furaha. Kuna watu wakiingia nyumbani baba baba, lakini kuna watu wakiingia nyumbani oh, kila huyu ingia chumba hichi, huyu ingia chumba hichi, huyu ingia chumba hichi, TV uzimwa nini? Jua umeimaliza Idi, umeimaliza Idi. Yatakiwa wewe Idi ile ukiwaambia mimi naja Idi, watu wapiga takbira ndani, baba yuaja, baba yuaja. Lakini kuna watu ukitoka ndio watu Allahu akbar, Allahu akbar, la furaha. Na ukiaga safari waambiwa engeza, awe nawe siku tatu tu, sio tukue wiki tatu, naenda bwana wewe kwa pumbae, wewe ufae wewe. Subhanallah. Kwa hiyo kila mmoja tujiangalie, vipi matendo yetu, vipi tabia zetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. La mwisho, ndugu zangu, mimi nawaomba ombi hasa. Hili ni ombi langu na mtu asilifasiri vingine. Mtu tafadhali usilifasiri vingine, ila niombe tu. Hali yangu mimi si mzuri, najitahidi tu, na cha ajabu nikiwa Mombasa ndo mimi huwa mgonjwa. Hii ndio ja ajabu. Mimi nikisafiri alhamdulillah khair wa 50 fi kharari mtu, lakini nikiwa hapa Mombasa sina hali nzuri. Nimewahi kuomba ruhusa, nimwambie mzee, bwana mimi basi niateni niondoke. Naona manake wallahi lau si nyinyi watu wa Shimba mimi singekaa hapa Mombasa. Mungu atawajazi khair. Mnanitia ninawapenda sana wallahi, mnanitia imani sana, lakini hali yangu wallahi si nzuri. Mnaniona sawa sawa namna hii, lakini hali yangu si nzuri kabisa, niombeeni. Siogopi kufa, najua nitakufa tu, lakini nateseka, sina sehemu. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatuafu inshallah. Mwenyezi Mungu atupe mazuri, atupe kupendana, na kama kuna mingine.
Yoyote Mwenyezi Mungu atayaondosha inshallah. Kama kuna mtu nimemkosea akaja kuteza namna hii, niko tayari kumwomba msamaha kwa njia yoyote, njia yoyote anaoiona yeye anaona, lakini kuomezana namna hii wewe, mimi nikija msikitini hapa dhuhuri, nikitoka huo ugonjwa kila siku mimi nikitoka hapa lazima nimeze dawa, naenda hospitali sijulikani tatizo langu, sijulikani. Mimi nikija hapa msikitini nikifanya darasa, usiniona dhuhuri hapa, mimi huata shughuli kwa ajili ya darasa ya dhuhuri. Lengo naona nishati zenu, naona hima yenu, lakini nikitoka hapa mimi tatizo sijui, najaribu kutafuta nini. Mimi nawapa watu nyiradi zikawatatua, mimi nazisoma ziko pale pale, sikuwa siziamini. Alhamdulillah naziamini sana. Maanake kuna bwana mmoja alitoa dua siku moja msikitini kama hivi, akasema ukipiga bismillah utatembea juu ya maji. Shekhe huyo, kuna mvuvi akaisikia, akaichukua ile dua kwa nguvu, akawa badala ya kuchukua kidau yapiga bismillah, yeye naye akavua, akirudi. Akirudi alimletea shekhe samaki. Siku hiyo shekhe akasema nyumbani, huyu nani aniletea samaki, atakumtongoza mke wangu nini? Akamwambia akija mwambie anisubiri. Akasubiri ule shekhe bwana. Alipokuja shekhe akamuuliza, samaki wa nini? Akamwambia shekhe, mimi nilikuja darasani kwako kakusikia watu wa dua ya kutembea juu ya maji. Sasa mimi ile dua naisoma kila siku, natembea juu ya maji. Shekhe akasema kumbe kweli. Siku hiyo shekhe akatoka na majuba yake akasema ngoja nijaribu bismillah, na alikuwa hajui kuogelea. Sasa shekhe, vipi wewe umefuta bangi na majuba ngao kina Hamid hawa enda za madubaha wakafua nguo, ukamwona mtu anataka kuoga, hami unione niko madubaha na majuba yangu ingia maini, angalia nani. Shekhe akaulizwa vipi, akasema nilikuwa naijaribu bismillah. No, watu waliamini wakapoa, wewe umefanya nini? Umejaribu. Usijaribu. Mimi siku zote nina msemo wangu sema, Mungu hajaribiwi, Mungu huaminiwa. Mungu hajaribiwi, Mungu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.